Ukipuzia changamoto yako ya uzazi ni kwamba unapuzia maisha yako ya ndoa. Iko hivi, kuna baadhi ya wanawake wengi sana ambao wapo kwenye ndoa, huu ni mwaka wa tatu, wa nne, hawajakoma hedhi, maskini ya Mungu, lakini imeshindikanika wao kupata ujauzito. Wanawake hawa hawa wameenda hospitali, wamepima, wameambiwa hawana changamoto, lakini dalili za kujihisi kwamba ni wajawazito, yaani kila siku zinawatesa, yaani maziwa kujaa, kichefuchefu cha mara kwa mara, akiyabinya maziwa sometimes yanatoa kabisa na maji maji, lakini mwanamke huyu tumbo linamuuma, yani kama vile mjamzito, akipima ni negative. Mwanamke unasumbuliwa na changamoto ya hormones. Kama unajijua una changamoto ya hormones, una changamoto ya mirija kuziba, changamoto ya uvimbe kwenye kizazi, PID sugu, unatoa uchafu ukeni, nitafute kwa namba unayoona hapo nikupe matibabu. Nimewasaidia wanawake wengi sana, haijalishi uko wapi, uwe Marekani, Canada, Australia, Kenya, Burundi, ni kwamba dawa zangu zitakufikia hapo hapo nyumbani na matibabu utaanza kutumia na utafanikiwa kuondokana na changamoto hiyo.